Dodo.
Asifiwe Mwokozi.
Amina.
Salamu za Yesu.
Amina.
Jukwani nami ni Nabii Malkia Benjamini, nikiwa mke wa Yesu. Mimi ni mwana niliyebarikiwa kuliko watu wote wanawake hapa duniani. Hata Teresia mahali ulipo, nami nakualika ukuje kwa Yesu nikwambie kitu. Mahali ulipo usiseme tu wewe ulikuwa mke wa Yesu. Yesu afukuzingi mtu, na wewe ukuwa mke wa Yesu. Kuja Yesu atakuoa kiroho. Kwa maana kuna wengi wenye wanatarajia kuingia hapa, nami nawaalika na kuambia Teresia, kuja Yesu akuoe kiroho, si mwili venye wewe unawasa.
Mwambie.
Yesu ni neno, Yesu ni injili na upanga ulao kuwili. Hasa mimi nikiwa mke wa Yesu na kukaribisha ukuje tuseme sana, nitakwambia siri ambayo Yesu ako nayo, ile ya kiroho, akupe njia ya kukuelekeza uingie kwa Baba kule mbinguni ambapo makao makuu ipo. Usitasamie vya dunia, kwa maana hukumu yacha bila huruma. We kama unatasamia ya dunia hii,
Watoto ndio Benjamin walisema Teresia alikufa. Sasa watoto ndio wadanganyifu.
oh, watoto ndio wadanganyifu. Nanyi watoto wa Teresia, Mungu awahurumie sana mahali mlipo.
Asante.
Mnatamani muwe watoto wa Yesu na mtawahi saliwa na mwili wa Yesu, labda mtasaliwa kiroho Mungu akiwajalia. Na wape baraka, mbarikiwe sana, lakini muingie kwa Yesu. Yesu ni baba yenu wa kiroho, si wa mwili. Wacha niwaambie msikie mahali ulipo.
Hapo
Sasa Nabii Benjamin, wewe mapenzi yako na Baba Yesu yalianza mwaka gani?
Mapenzi hii ilianza kitambo, maana hata Baba Mungu aliambia Nabii Yeremia, nilikuchua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, nilikuchua na nikakutakaza.
Yes.
hata kabla hujazaliwa.
Yeah.
Sasa mimi Mungu alikuwa ameshaandaa mapenzi, ilikuwa kiroho ndio ikatendeka hivi.
Ndugu zako, dada zako wana hisia gani kuhusu haya mapenzi yenu?
Unajua ndugu mtangazaji, ajuaye siri ya mwanadamu kwa hii dunia ni Muumba aliye juu mbinguni na Yesu unayemuona huyu. Na mimi kwa hao wote mimi nawaombea. Siwezi sema ati oh anawaza nini, ni kitu yenye utasikia usijieleze.
Kweli.
Kwa sababu wacha niambie kitu, pia wanafurahi tu wamepata mkwasi Yesu, wamepata mlamwe Yesu. Sasa ni furaha kwao. Na injili inaenda mbele.
Hakuna mtu yeyote ambaye labda anapinga ama na amewahi kukukashifu kwa njia moja ama nyingine?
Kutokea kitambo katika maandiko matakatifu na pia haheshimiwi nyumbani kwao.
Kweli.
Sasa mimi nikiwa hapo labda wananiona hivi, lakini nikitoka uwezi haikosekani mpaka inakuwa. Lakini anaye ati mwenye anakusengenya anakuogopa. Sasa mimi wananiogopa. Hawezi sema penye niko.
Na wazazi nyumbani wapo?
Wako tu wote, mama na baba
Wanasema nini kuhusu labda wakiliposikia kwamba kidogo mumeo ni Yesu ama ni mwalimu Yesu?
wamefurahi kwa maana hawa wanatumanga tu salamu wakisema ambie Yesu atuombee. Lakini sijawahi sikia wakisema neno ambalo ni la kukataza ama nini. Wanasema labda ni kazi ya Mungu. Kwa maana Yesu alipokuwa mara ya kwanza ilikuwa ni kazi ya Mungu na watu walipinga. Na tunaweza pinga na uende iwe ni ukweli. Sasa yote ni kazi ya Mungu. Kwa wanasema hivyo.
So kwa hivyo wanasema ni kazi ya Mungu. Na kwanza hatujajua elimu yako ilifikia wapi. Watazamaji wangependa pia kujua.
Manabii walisoma katika maandiko. Manabii walisoma. Mimi ni elimu yangu ya mbinguni, nilifunzwa mbinguni. Mungu akaniteua niwe mke wa mwana kondoo, niwe msaidizi wake, na injili iende mbele kwa mataifa yote.
Kuna swali.
Olungo the Great. Uliza swali.
Osha basi.